Sadaka tena Mwarabu, waambie na Waarabu unajua vitu wanavyopenda.
Kwa hiyo exclusive zote mtazipata eneo la tukio, warehouse.
Okay.
Yes.
Okay.
Saa ngapi na Mr. anakuja?
Yeah, ni kumtambulisha.
Ni Mwarabu. No, be specific, ngoja Malaika, usiwabania ndugu zangu.
Mm.
Ni Mwarabu, Mswahili? Mimi ninavyojua ni Mwarabu.
Ni mzungu.
Ni mzungu.
Yes.
Okay. Kwa nini sasa safari hii tumeamua tudate na wazungu na official nini?
Ndo tukutane warehouse.
Kuna baadhi ya watu Instagram wanasema kwamba Malaika anafanya sherehe ya divorce. Hizi unaweza kujibu?
Yes, ni sherehe ya divorce.
Mm.
Yeah, tunafanya cheers na marafiki zangu na boyfriend wangu mpya watu wamtambue.
Mm.
Yeah.
Divorce imekuwa muda mrefu sana. Kwa nini imekuja baada ya Ricardo Momo kuoa?
Kwa sababu nilikuwa very busy kipindi cha nyuma.
Mhm.
Hichi kipindi naona ni wakati sahihi.
Mhm.
Yeah.
Natarajia pia ndoa kutoka shemeji yetu mpya, si ndio?
Yeah.
Okay, nice.
Na ndoa imekuja baada ya kuona ex wako ameoa au ilikuwa ni mipango yenu before?
No, ndoa ni mipango. Ni mipango.
Mhm.
Umeridhia sasa wewe kumove on.
Mimi nime move on toka mwaka 2021, sijui 20.
Last interview ulikuwa unazungumza namna ambavyo Ricardo anakusumbua na hautaki akuzungumzie kabisa. Sasa hivi hali ikoje? Ameacha kabisa kwa sababu ame move on na ameoa kabisa au hali ni ile ile?
Ya kunizungumzia?
Yeah. Au kukusumbua na wala hakutafuti kabisa?
Anizungumzia? Ah, nisumbue. Wala.
Simu akupigie message, tukwambia fungua message yako ya mwisho hapa tuone, tutaona kitu gani kimeandikwa.
Hatupigiani, tukiongea tuongee kuhusu watoto. Simu yangu imezima chaji.
La, lakini lakini Malaika, kuna story kwamba mpenzi wako mpya unayemtambulisha leo ni French Montana, kweli?
Chaji zipo
Ndo uje sasa warehouse.
Eh? Maana nasikia juzi kati mlikuwa naye Dubai, mkala bata na nini. Ndio huyo huyo ambaye tunamjua maarufu kiasi hicho.
kweli au ndio waje house?
Tukutane warehouse.
DC, wewe ni mkubwa sana kwa hii ishu ya ndoa na nini. Umeoa muda mrefu sana na hujawahi kusikia matatizo kama hivi.
Ndio.
Chochote ambacho unaweza kumwambia Malaika ambaye anajiandaa kuingia kwenye ndoa kama anavyosema?
Mimi nimemsema kwanza Malaika. Nilienda nyumbani kwake, alinialika nyama, nikamwambia ndoa yako itakayokuja, hebu tafuta mtu ambaye unahisi ana vigezo unavyotaka. Ndio maana akamtafuta mtu ambaye yeye anahisi ana vigezo unavyotaka. Nikamwambia ukiingia kwenye ndoa jua kuvumiliana.
Mhm. Mhm.
Akaniambia Mwijaku nakuelewa sana.
Mhm.
Hakuna mtu, nimwambia hakuna mtu ambaye amekamilika. Hata huyu mzungu ambaye naenda kumtambulisha leo usifikiri amekamilika. Ana mapungufu yake kubwa, mvumilie. Hilo ndio kiasi kuna muhusia. Kwa sababu mimi mwenyewe sio kama mimi sina changamoto za ndoa yangu. Zipo, lakini tunavumiliana. Sikumzaa mimi, hakunizaa mimi. Mimi nimetoka kazura mimba. Kanikuta nina meno yangu mazito na nina madevu yangu. Hata wewe ulipokulia umekulia kama ni Mwanza kama ni Tanga, umemkuta huyo mtu kule kwa nchi yake ana maisha yake. Kwa kuna kuvumilia, ndio hicho kitu nilichomsii, vumiliana. Ila kikubwa nimemuomba, hakikisha ukipata mwanaume, mwanaume awe na say. Unakumbuka nimekwambia hicho kitu?
Nakumbuka.
Yaani mwanaume hasa akikuwa yaani unaonekana baba upo.
Mm.
Yaani hiko ndo nimemuomba. Ili huyu kwa sababu mwanamke wote mzuri, lazima baba uwe na say.
Mm. Mm.
Yaani nikikoa tu mimi, mama unajua bwana kaingia. Mimi nyumbani kwangu akisikia tu geti nafunguliwa, jua baba kaingia.
Unahisi kwa mume wake wa kwanza haikuwepo hiyo?
Hiyo anajijua mwenyewe sasa. Kwa sababu mimi nataka mwanaume ili mwanamke atulie, baba awe na sauti.
Mm.
Kwa hiyo nataka kutuambia kilichomshinda Malaika kutulia kwenye ndoa yake ya kwanza ni kutokana na Ricardo hakuwa na say.
Labda pengine hakuwa na kumpiga. Maana la mwanamke kidogo unamtisha, unamwambia wewe. Kidogo.
Unipigwe.
Anakutisha kidogo yani wewe.
Umesema unampiga kidogo.
Hasa kupiga, unajua kuna mapenzi ya kupiga, unapigwa na kanga hivi.
Ah.
Sio kupiga mangumi, mwanamke apigwi hivyo. Yaani kuna kule kumpiga mwanamke, unajua kumwadhibu mwanamke kwa ni mapenzi.
Mm.
Yaani kuna kule kumwadhibu mwanamke, anajua kweli baba. Unamwadhibu, unafungia akaunti, hakuna kutoa hela.
Malaika kwa mfano Ricardo Momo ange kuinvite kwenye harusi yake ungeenda?
Of course ningeenda.
Mm.
Kwanza najua atakuwa amepata chaguo sahihi.
Okay.
Yeah. Na tumepata mama ambaye atalea watoto wangu vizuri.
Unahisi kwa nini chaguo si? Mm.
Sababu mimi na Ricardo tuna watoto wawili.
Okay.
Yeah.
Na huyo mke wake umewahi kuzungumza naye kwenye?
No, sijawahi.
Ni sahihi kwako kuwa haujazungumza naye kabisa na atakuwa anaishi na watoto wako?
Ricardo Momo hawezi kuoa mwanamke ambaye sio sahihi.
Mm.
Kwa nini?
Kwa sababu inabidi niseme hivyo kwa sababu ndoa au mahusiano sio kitu cha kukurupuka. Ina maana yeye hajakurupuka.
Mm. Mm.
Unahisi kwako alikurupuka, si ndio?
Angekuwa amekurupuka, ehe.
Kwako alikurupuka.
Kwangu amekurupuka? Hapana.
Mapenzi ni kama riziki, ikiisha imeisha. Mimi kwangu hajakurupuka. Singeweza kuzaa na mimi kukaa na mimi miaka 9 iliyopita. Yes.
Kuna siku tutaona pengine ukakaa na mke wake kwa ajili ya watoto wako, afya ya watoto wako.
Mimi niko busy sana. Yaani niko busy. Sijui kama itatokea, ikitokea sito mind, ila niko busy sana.
Malaika, uko tayari kuona mke mwenzako anaweza kulea watoto wako? Maana tunaona hiyo hali huwa inatokea kwenye familia tofauti tofauti.
Ricardo Momo anapenda sana watoto wake mpaka ameweza kumwoa huyo mwanamke, ina maana atalea watoto vizuri.
Okay.
Ni mama mzuri.
Lakini unahisi watoto wako wanaweza kukaa kwa mama wa kambo vizuri kabisa?
Watoto wangu wakaa shule.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna likizo.
Boarding. Na kuwepo Tanzania. Likizo hata kama nitakuwa nchi gani lazima ni make sure niko Tanzania kwa ajili ya likizo zote.
Kuna mtu aliwahi comment kwenye Instagram yako akaandika kwamba Konde hajakuona, ukamjibu sidili na huo uchafu.
No, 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 please. Harmonize ni msanii mkubwa sana. Siwezi kuzungumzia wasanii.
Kabisa, kabisa ningeshangaa. Na anamheshimu.
Yaani please.
Lakini ulijibu ile comment Malaika.
Sio yeye. Kuna mtu anaenda akaunti yake.
Unajua mimi nilimjibu shabiki.
Kabisa.
Shabiki ndo aliongea, nikamjibu shabiki kwamba yani imekuwa maneno too much konde konde, sasa nikakasirika.
Kasirika yani.
Kwa hiyo sina beef na
Anampenda Harmonize.
Ah, nampenda eh?
Harmonize.
Na hata Harmonize akisema muite, unataka wewe Harmonize tajiri ule unamkataje?
Eh?
Lina hela Harmonize.
Harmonize ni msanii mkubwa, msinipambanishe na wakubwa wa nchi hii.
Kabisa. Kabisa.
Tafadhali.
Pengine Malaika.
Harmonize ana hela, msimsumbue.
Pengine labda ikitokea labda Harmonize anataka kukuinvite labda mara moja kwa sababu tumeona Malaika ajibu hilo.
Kwa nini asiende? Kwa nini asiende? Malaika, kwa nini usiende? Aina Harmonize amuinvite star mwenzie. Kwa nini asiende? Anaenda. Malaika, mwambie.
Malaika tujibie hilo.
Yeah, nitaenda.
Kuna kipindi hapo kuna kipindi ulifanyiwa interview ukaulizwa kuhusu Harmonize. Ukasema
Nilikasirika maswali
Alikasirika, ni msanii anayemheshimu Harmonize.
mimi niko
Na leo jioni tukitoka warehouse tunakwenda Konde Village kwenda kuwasalimia.
Mwanaume anayetamani kuwa kwenye mahusiano na Malaika anatakiwa awe na vigezo vipi sasa?
Malaika. Sorry.
Wafahamu kwanza hilo.
Hilo waambie, hilo jambo la msingi hilo.
Vigezo vya mwanaume wako.
Awe na
Mwijaku kasha jibu, awe na power.
Eh.
I need power.
Ni
Na ndio
Sawa, Malaika.
nani na nani umewaalika usiku wa leo?
Watu kibao, marafiki zangu, familia yangu, hata we pia unaalikwa.
hata wewe unaalikwa.
Sisi lazima
maana Malaika alishindwa kudumu kule kwa sababu kule hakuna power.
Umezua gumzo kumwona Aucho. Aucho watu wasikia Aucho tunasema Aucho.
Watu wengi. Watu wengi.
Malaika, we ni mzuri, Malaika we ni mzuri sana.
Au
Mbona shepu izungumzie
Na najua unasumbuliwa. Kuna story ninayo kwamba we ni moja kati ya watu maarufu ama wanawake wengi, wanawake hapa Tanzania unasumbuliwa sana DM. Tuthibitishie hilo, ni la kweli?
mwanamke kusumbuliwa kitu cha kawaida. Yeah.
DM yako inasumbuliwa na watu wabongo, watu kweli?
sana. Mimi nimeingia nimeangalia DM yake. Hadi mastaa wa Bongo hapo. Wengine wapo kwenye ndoa zao na mahusiano yao.
Ah, mtaje hata mmoja Mwijaku.
Nimeona kanionyesha. Hapana, mwenyewe hajaruhusu. Lakini nimeziona DM za mastaa unawajua.
Oh, lakini
Yeah.
Si juzi nilikuwa nyumbani kwake. Wewe mnajua kama anaishi kwake huyo au mnajua?
Jirani yako tunajua.
Anaishi kwake.
amejenga
Kajenga. Narudia tena, anaishi kwake kajenga. Mheshimu mwanamke anaishi kwake.
Nyumba yake ni nzuri kuliko ya kwako.
Unauliza mimi gorofa lile.
yake ya kawaida.
Ya chini.
Malaika kufanya surgery kwa mwanamke nje imekuwa ni kitu cha kawaida, watu hawacomplain wala wafanya, lakini kwa Tanzania watu wanachukua kama mali sio sio. Inakusumbua watu wanapokuwa na kuattack kwamba Malaika amefanya surgery sio ya nini na nini, shape yake imekuwaje?
No, hainisumbui, naamini kwamba wataelewa tu baada ya muda. Yeah. Ni vitu wewe umesema nje watu hawashangai, lakini yes,
Ni normal thing kwako? Yeah, sure.
Ya zipo.
bado sisi
Nikushikie mkoba hapa.
Mwijaku, mkoba mwanamke wa nini?
itakapofika muda,
Wewe si una mke Mwijaku wewe?
Sasa kumshikia mkoba kuna shida gani? Kuna maokoto wewe vipi?
itakapofika time watu, itakapofika time yeah, hata hapa tutaona vitu kama vya nje ni vya kawaida pia nyumbani.
Huyu anajielewa huyu. Nimetumwa hela mimi, kuja na hela.
Yeah.
Ilikuwa inakusumbua mwanzo watu walikuwa
Basi mwacheni akapumzike basi.
Haijawahi kunisumbua.
Swali la mwisho.
Malaika, swali la mwisho.
Swali la mwisho la nini? Njooni
Ingekuwa
Swali la mwisho.
mumpate.
inanisumbua ningekuwa nina
Malaika, Malaika.
Kutaneni warehouse.
mute comment. Haijawahi hata siku moja kunisumbua.
Media ziko invited the house, ndio? Zinaruhusiwa kuja.
Wakaribishe vijana hao.
Ziko kwambia exclusive, namtambulisha boyfriend wangu.
Ruksa, ruksa. Kwa nini msio pale?
Malaika, swali la mwisho huku nyuma. Swali la mwisho.
Swali la mwisho. Kwa hiyo ulimaliza tofauti zako na Harmonize. Mko cool.
Eh?
Ulimaliza.
Huyu leo akimaliza show anakwenda Konde Village.
Sina beef na mtu yoyote.
Hapo ungemwacha amalize kuongea mwenyewe.
Poshi hapa, yeye hapa.
Ungeongea mwenyewe. Malaika.
Nakwambiaje mwaka huu atakoma. Poshi hapa, Harmonize hapa, Malaika hapa. Anapigwa hivi. Ndugu yako.